Asante sana, asante sana mtazamaji wa VCS Media, naitwa Mdarisi Mdadisi. Leo tena tumerudi katika kikao hiki ambacho tunakifanya kila siku ya Jumanne, na leo siko peke yangu, nimetembelewa na wageni hapa, na iwapo ni mara yako ya kwanza unatizama video hii, tunakukaribisha kwenye chaneli yetu ya VCS Media 254. Just subscribe and wakati tutakuwa tunaika pachiko pale utakuwa wa kwanza kupata. Na pia usisahau kucomment ama kuacha pendekezo lako pale ili tuweze kuboresha matangazo yetu asubuhi ya leo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka nikaribishe wageni wangu, watajitambulisha wanatoka wapi, wanafanya nini, na nitaanza na upande huu, manake hapa ndo kuna mambo mazuri zaidi. Karibu sana ndugu yangu.
Nimeshukuru sana kwa mwaliko huu.
Aha.
Wananitambua kama Kahindi James Kalama.
Aha.
Kahindi James Kalama ni rais wa chama kinachotambulika kama Kilifi County Comrade Association, chama cha wanafunzi walioko vyuo tofauti tofauti hapa Kenya, hata nje ya Kenya, lakini kwao ni Kilifi.
Aha. Aha. Aha.
Na pia mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Embu na pia ni Secretary General wa jumuiya ya wanafunzi wa Pwani
Aha. Mm. Mhm.
hapa Pwani yote, wanafunzi wote.
Mhm. Mhm.
Nimeshukuru sana, nimeandamana na wenzangu, labda nao pia wajitambulishe.
Aha. Tuanze na ladies first, eh? Wanasema wasemao ladies first. Karibu sana.
Asante, naitwa Neema Mlanda.
Mhm.
Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha JKUAT.
Mhm. Aha.
I also volunteer at UN.
Mhm.
I am the communications director of Kilifi County Comrades Association. Yeah, thank you.
Mm. Hapo kuvolunteer kwa UN tutarudia. Haiendi hivyo.
Yes, shukran. Kwa majina naitwa Kelly Rua Martin.
Yes. Mhm.
Mimi nimemaliza shule, nimefanya BCom Human Resource Option at JKUAT.
Mm. Mhm.
Kwa sasa nimegraduate kwenye association ya Kilifi County Comrades Association. Mimi ni Chief Advisor.
Mhm. Chief Advisor.
Yes.
Karibuni sana, na leo kuna mambo mengi tunataka tuyazungumzie. Kama viongozi wa wanafunzi Kilifi County Comrade Association. Tuanze na rais. Mimi napenda kukuita rais manake ile jina lingine uzito wa ulimi bwana. Kwa hiyo nikisema tu rais tosha tu. Na tuanze mwanzo, hebu tuambie jana mlikuwa na induction. Mlikuwa mnakuwa introduce labda kuambiwa mazingira ama what is induction kwa lugha ya kawaida ambayo mtazamaji wangu anaweza kuona.
Induction kwa Kiswahili ni kupata uzoefu kutoka kwa watu ambao wamebobea. Kwa mfano kama jana wale viongozi wa kaunti walikuwa wametuita pale kwa sababu pia tarehe 27 tulikuwa tumefanya inauguration, kuapishwa kwa viongozi wa chama.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa walituita ili wakaweze kutupatia mwelekeo vile tunavyofaa kufanya kazi na pia jinsi gani tunaweza kukimu mahitaji ya wale comrades ambao tunawaserve.
Mhm. Mhm.
Sasa jana ilikuwa ni session ya mazoezi, ni session ya training ambayo inatusaidia kupata skills na pia kukua katika uongozi kwa njia inayofaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo jana mkapata skills vizuri, na niliona mlitembelewa pia na viongozi wa wanafunzi kutoka kaunti jirani Taita Taveta.
Yeah.
Labda lengo kuu la kualika ilikuwa ni gani?
Kama kiongozi na kama unajua Kilifi County Comrade Association iko na vision na sisi tunaamini kwamba through collaboration we can achieve a lot.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio tume extend hiyo partnership mpaka na hata si Taita peke yake, tuko na Embu County Comrade Association, tuko na Machakos, so many student association in various counties.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lengo kubwa ya kufanya hivyo ni kwamba we need to buy ideas, we need to exchange ideas, we need to learn from one another, kwa sababu wazungu wanasema a person is a person to a person.
Mhm. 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 Mhm.
So walikuja wakaona, pia mimi juzi nilienda kwao tarehe 29.
Mhm.
Hivyo ndo tunakuwa pamoja na tunaelimishana zaidi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Shukran sana. Na labda kuuliza tu, lengo kuu la kuanza chama ambacho kinaitwa Kilifi County Comrade Association, lengo kuu lilikuwa ni gani?
Unajua mimi nimekuwa mwanafunzi kwa miaka 18 hivi. Niko na ndugu zangu, jirani zangu wenye walimaliza, wamegraduate lakini hawajapata mahali. Sasa mimi nikaona itakuwa ngumu sana kupata suluhisho kama sisi wenyewe hatutakuja pamoja. Kwa pamoja tunaweza tambua ni yapi yanatusumbua na kwa ule umoja wetu tukazidi kwenda mbele pamoja. Sasa ilikuwa ni idea, nikapatana nao wenzangu wakasema iko sawa. Lengo kubwa hasa ni ku eradicate hizi mambo na unemployment for youth. To create empowerment kwa sababu kuna mambo mengi yenye yameathiri jamii yetu. Na sisi unaelewa, sisi ndio tumeenda kule tumesoma. We can really come up together to unite and make sure that our societies are growing to the fullest of our dreams, kwa sababu we went to school to change home. So lengo kubwa ni just to empower the community, just to make sure comrades akiwa shule anapata bursaries in time, ana graduate in time, na pia mwenye amemaliza hapati, like anapata mahali kwenye atajieka, ata secure life. Then the other thing is to make sure that the county government of Kilifi tunaisaidia ku develop. One of the agenda of His Excellency the governor ni kwamba I noted him in one of his video zenye amerekodiwa, anasema Kilifi anataka ikuwe position one. Then who are to make it position one? The youths, and the youths who are learned, the youths who are literate enough to make sure to come up with ideas to change Kilifi. So that those are main agendas for Kilifi County Comrade Association. And we believe through several partnership, we are really making it great.
Okay, thank you. Wacha nirudi kwa mwanadada hapa. Umesema wewe ndio Chief Communication Director.
Communication Yeah.
Maybe to ask you, what are the qualification for one to be a member of KCCA?
Yes. Well, you have to be a student or you were a student, kama unaweza kwa alumni membership. So kama you're a student in the university ama any polytechnic ama any TVET institution, then unaweza jiregister. Registration fee ni 100 shillings only kwa a member of KCCA. So yeah, there are links going around in our socials, tuko na socials. So anyone can reach out through our socials, Twitter, Facebook, ni KCCA zote. So yeah.
Who funds KCCA?
Well, we as KCCA ourselves, we also fund ourselves kwanza through a registration fee and also through collaborations with the county government na other partnerships. We're also looking forward to invest, well, for we're also looking forward for investors wenye pia wanaweza kuja kutufund, but sahi mainly the county government and ourselves, we fund ourselves. Yeah.
Shukran sana. But I'll come back to, wacha nirudi kwa ndugu ulisema unaitwa Roa.
Yes, Roa.
So Mr. Roa,
Yes.
Nimeona serikali ya kaunti ya Kilifi iko karibu sana na KCCA.
Yes.
Na unajua ukiona manake kaunti inaongozwa na governor, inaongozwa na kuna na hao wote ni wanasiasa.
Yes.
Na tukiona mwanasiasa yuko karibu sana na vijana hususan wanafunzi wa universities vyuoni, inaonekana mwanasiasa ana lengo moja tu. So inamaanisha kwamba hii KCCA mnataka kufanya kupatia wanasiasa mileage, the politician wanataka kutumia hii chama kupata mileage 2027 ama kuna nini?
Yes, acha ni clear hiyo. So Kilifi County Comrades Association is a non-profit organization na lengo kuu kwenda kwa the politicians ni kuomba msaada watusaidie, na hatuna hii objective kwamba kuna mambo na mileage kwa sababu first nimesema yetu ni non-profit making organization, so we just go to the kuomba tu msaada kwa sababu comrades tunainama sana na yes, kufika mahali kwamba tunaweza host event hivyo inakuanga changamoto. That's why we extend, tunaenda tu kwa county in Tunataka like kama partnership, waone vile watatusaidia, kwa sababu in matters of bursaries, allocation of opportunities, kama sisi ma graduates, unaona, so we just go to their offices kuona vile watatusaidia comrades wakuwe sawa. Yes, lakini hatuna that linkage kwamba tunataka kuwasaidia in politics. No, we are not in politics. Yes.
President, which position does Deputy Governor wa Kilifi County ambaye mchapakazi sana anaitwa Bi Flora Chibule akona cheo gani katika KCCA? Manake naona kila shughuli mnaofanya yupo kipaumbele sana.
Her Excellency the Deputy Governor, katika the main position yenye ako nayo ni mentor. Ni kama mama mwenye anapenda watu wake, watoto wake. Ni kama guardian. Ni kama mtu yuko ready kutupatia direction kwa sababu aliona the need na pia the objectives of KCCA are in alignment with her objectives na pia objective ya His Excellency the Governor. So Mama Flora yuko tu hapo kutupatia mwelekeo, kutuonyesha njia na vipi tunafaa kufanya. That's why aliplan hata hiyo induction aende kutuempower na skills. Yeah.
So ndo maana mnamuita Comrade 001.
Hata si Comrade 001, yeye ni Comrade 002.
Oh, 0.
Comrade 001 ni His Excellency the Governor.
But you keep on changing. You know, the last time, Fikirini Jacob was Comrade 001.
Yes.
So mkampisha, no, DG is now the Comrade 001.
Now the Comrade 001 is the governor.
Why? Why? Kwa nini mwambia governor sasa wewe ni Comrade 001?
You know, hao wenyewe, they went through schools. Na this idea walipenda sana kwamba you guys now you have come together. I'm also a comrade. And a comrade is always a Yes.
A comrade.
So we are giving them those names, at least wafeel kwamba they are part of us na pia walikuwa comrade themselves.
Kuna mtu hakuwahi kanyaga university, lakini when huyu jamaa akiona activities zenu, akiona mienendo zenu, vitu mnavyofanya, anatamani kuwa mmoja wenu. Sasa mtu kama huyu mnamfanyaje? How do you do with this person?
Sahii, since tulikuwa tumeanza hii group kama student association, but there was a time we were discussing with James how we can also include the other youth pia wenye hawakuweza kupata chance ya kwenda university or any polytechnic, maybe due to fees ama maybe ya kupata hiyo opportunity. So watu kama hao tulikuwa tunataka kuweka the side of ya how to ya ku engage na community building na kuangalia what they have, maybe kama ni ma entrepreneurs, maybe kama ni farmers, maybe kama wanataka kuengage in, ama maybe kama pia wanataka kwenda shule pia. So watu kama hao tuko na a docket of their space for such youth who hawakupata nafasi ya kuingia nini university, then we can get to liaise with them and then also air out their grievances to the county government or to any partners wenye tume collaborate with, maybe tuwasaidie na resources or maybe hadi something, amount ya kuanzisha biashara or anything. So yeah, the other youth si ati wametupwa pia, tutawashikilia mkono na tuko nao.
Mko na wao bumper to bumper.
Tuko nao.
Mr. Rua.
Yes.
What input, because you are an human resource ama economics?
I'm a human resource.
Human resource by profession. How do you assist KCCA now with your profession? What do you bring on board?
Yes, it's a good question. So, as an advisor, my role in KCCA is to advise. Yes. So, nikilink na human resource, you know, human resource, it's like you link between employers and employees. Yes. So, for now, sijasema like I'm practicing my profession, but in terms of Kilifi County Comrades Association, I just give advices in matters of formulating policies, disciplinary issues. Yes.
You link employer and employee. Okay, I now get the point. Eh? There is an organization called Jobs Connect.
Jobs Connect, yes.
I now get the point.
Yes.
So, President, Jobs Connect and KCCA, the same thing?
No, they are not.
They are Sisters.
They are not the same thing. But you see, one of the things that we have identified, apart from now the issue of comrade, you were asking Nema how the other youths can be included in this organization. So there's that also. You see, the main thing for those ones who are not educated, shida sana ni kupata kazi. So kuna venye we want now to train them. That Jobs Connect offers a training session. Kwa mfano mtu ni anataka maybe nini, house help, na house help hajasoma kufikia ile requirements. So we are training them. So through Jobs Connect we are able now to help that youth mwenye hajafika shule to secure a job. Yeah, so we are looking for the, like, we are linking them with job opportunities in various organizations.
But Jobs Connect is a project of KCCA.
It is not. It is not a project of KCCA. It's just an organization in its own.
But you are partner.
Collaboration.
Yeah, maybe, yeah, collaboration. Because you see, we are having comrades who are graduating and they will need job. So we are creating another organization that will help them. But that is out of KCCA. We are just partners. We are doing partnership to make sure that they don't suffer.
Okay.
Yes.
Thank you so much. Maybe now we can start the business of the day. We were just warming up. I want to look at the state of education in Kilifi County. Kwa yule mtazamaji wetu ambaye kidogo kizungu, unajua huku kwetu kidogo kizungu, tunataka kuangalia hali ya elimu katika kaunti yetu ya Kilifi, na labda tukianza kwa haraka haraka, mwanadada wetu ambaye amesema ni msomi na pia umefika mpaka chuo kikuu, unajua you are a real example, a typical example to the young girls out there, more so in Kilifi County. Based on the KCSE results that were announced yesterday by the Cabinet Secretary for Education, Ezekiel Machogu, what can you talk about the results? Maybe beginning from Kilifi County. Labda umesikia kwamba shule za Kilifi County, umesikia sikia matokeo, unaonaje, tumefika viwango kweli?
Okay, honestly, Kilifi County naweza sema bado haijafika kiwango ukicompare na other counties in Kenya, because Kilifi County iko na the lowest level of education compared to other counties. Iko among the lowest. So though nikiangalia results niliona Arabu Kosopeke ilikuwa na mean of 8 point something na kufuatana Bahari ilikuwa ni 7 point kitu hapo for sure.
Bahari iko Kilifi County?
Yes.
Bahari Girls iko Kilifi County. So from that naweza depict imekuwa ikigrow compared to the other years. This year wamefanya vizuri. But also ukiangalia education ya Kilifi, something that's lacking ni innovation na technology. Because unaweza pata in some secondary schools wana lack things like labs ama like unaweza pata lab moja ndo iko in a whole secondary school. So kuna hiyo kwanza hiyo
Endelea, sema tu kwa Kiingereza.
Yeah, there's a shortage of labs and equipment in Kilifi County. There's a shortage of skilled teachers in Kilifi County because we produce university graduates, but most people also want to go and search for opportunities elsewhere. Because in Kilifi County, hakuna opportunities enough for to cater ama to make our skills grow. So tunaona saa unapata secondary school students wanaumia because one, hakuna enough nini hizo equipments na skilled teachers. So hiyo ndio naweza sema ni major challenge ya Kilifi County. Hapo pia unaweza ona shule nyingi sana ziko male, kuna a lot of male dominance compared to female dominance. So hakuna empowerment of female nini Students, because unaweza pata kwanza Kilifi County pia iko na the highest rate of female pregnancies. From 14 teenage pregnancies is so high. Sasa unaona inafanya sasa wasichana wengi wa drop out of school. Yeah, so for the education in Kilifi County naweza sema though tunajaribu jaribu bado, but bado tuko na mwendo wa kuendelea. Hatujafika bado.
Maybe wacha nisikie kutoka kwa Bwana Rua.
Yes.
Bwana Rua, based on the results that were announced yesterday, what can you talk about it?
As my colleague Neema vile amesema, Kilifi County bado tuko nyuma kidogo. Yes, na ku add on that, vile amesema kuna male wamedominate sana na wanawake wako kidogo, the girl child, yeah, chini. Sasa pia male kuna hiyo that mambo na drugs, umeona vijana wengi wamejihusisha sana na mambo na mihadarati, hizo muguka, bangi. So unapata performance ya ukienda na education haiendani. Sasa utapata wengi sana wameanguka.
Kwa hivyo kile ambacho kinatuumiza bado nimesikia kutoka kwako ni kwamba dawa za kulevya, dada yetu hapa ametuambia early pregnancy pia inatuumiza, labs, shortage of equipment, teachers.
Madawa ya kulevya, early pregnancy, labs, shortage of teachers. Yeah.
President, how can you crown it?
For me, what I see as a big challenge, it's not a matter of getting a good grade. Like we are fighting for our people to get good grades, but the problem comes when, in terms of placement. I'm talking about KUCCPS, the placement board in Kenya. You can see mtu amepata, like for me, I was to do law, but the school I applied did not recognize, like huwezi enda. I applied UoN na sasa hapo singeenda na hiyo like qualifications. You see those cut off points kwa katika kila shule. So there are also some courses that the KUCCPS is always updating, yenye hata mtu pia amepata B, amepata D, C anaweza fanya. So I think the best thing now for us to accommodate that, we really need to bring on board the placement board to keep on advertising. We also need to use media to make sure that the updates that are made are given to the students through workshops, kwa sababu sasa unaona hakuna ile maana ya mwanafunzi anataka, like you are limited to do what you want to pursue. For me, I was forced to go to education, but I was not willing to do it, but circumstances pushed me. Yeah.
Asante sana, Rais. Talking about Kilifi County, we have one university ambaye kidogo iko juu, Pwani University. Unadhani is now the right time Kilifi County tuwe na chuo zaidi ya moja, vyuo zaidi ya moja, tuwe na kama tukiona Pwani University, we can increase this, tuwe na nyingine na nyingine zaidi, so that ambapo all of us can be accommodated. Ama unaonaje?
Yeah, that is very possible. And to now, I want to not to thank the county government of Kilifi because I've seen this regime that is in wameanzisha sana vocational trainings nyingi, and that to mean we are going to expand more even in terms of owning universities as a county, university as a county. So that is the direction we are heading. I think with now proper coordination, proper motivation, you see, we cannot have classrooms, we cannot construct a university and there are no students performing. So we really need to equip, we need to bridge issues like shortage of teachers, how are students well equipped in school, the issue of resources like Neema, what I've said. Tunataka hizo vitu ziwe in alignment vizuri, na hata tukiconstruct hizo universities, at least the locals can be facilitated there, because there's no need for, like for Pwani, the population there for Kilifi, for people who are coming from Kilifi, is very low.
Is very low. That's true.
It's very low. And we really, it's now the main effort, I think, is to empower the youths To help them financially in terms of bursaries, so that when we now come up with those big dreams of having another university, at least we get majority from Kilifi.
I really like the point that majority of the students from Kilifi County, from Pwani University, are not people from around.
Yes.
What might be the reason, Neema?
Well, the reason, I think kenye mimi nimeona na Kilifi County, watu vijana wengi hawapendi kusoma, sijui kwa nini. Na ni ukweli kabisa. Like, yes, tunaweza sema kunaweza kuwa na shida ya resources, maybe fees ni nini, lakini ukienda kwa ground, ukisikia, uki-interact na wanafunzi, watu wengi hawapendi kusoma. Na wanasema, "Oh, kusoma sijui nini nini," alafu unapata mtu anakuja kucomplain baadaye, watu wa nje wanakuja kuiba resources ama positions za Kilifi County. But if we are to empower these kids na tuwaonyeshe, like, education is really the key to success. Because huwezi kaa tu hapo ungoje alafu useme, ufanye upate any good grades, alafu useme, "Ah, hakuna kazi." Wewe umejisaidia vipi kibinafsi uweze kupata hiyo kazi hata ikiji, kwa sababu kazi ziko. Jana tulikuwa na meeting kwa induction, tuliambiwa mtu asiwadanganye hakuna kazi huko nje.
Kazi zipo.
Kazi zipo. But are you the best to get that job?
Wow.
What are you doing for your, you know, before you even, tuliambiwa about something to do with personal leadership. You take accountability and responsibility for yourself. So I'd also like to encourage, like, when you are, the students are in universities, I mean, the students are in primary and secondary school, pia wao wajikaze, kwa sababu hatuwezi pia kaa hivi Kilifi County yetu tunaona tu inachukuliwa na watu wengine. Pia sisi inatuumiza, maanake hii ni kaunti yetu kama watu wa pwani. Na hatuwezi sisi ndio tunapata hizo kazi za chini chini, alafu watu wengine ndio wanashikilia nini, sasa unapata sasa sisi ndio mamaids ama sisi ndio wa kuserve sijui nani, yani sisi ndio tumeumizwa kabisa. So yeah, I'd also like to emphasize na our students, like, wapende kusoma. Like, education really pays. Mtu asidanganye ati kusoma ina si fashion siku hizi ama kusoma haikufanyii anything, it's not advantageous. Kwa sababu, yeah, kusoma ni, so shida mimi naweza sema kubwa ni watoto wetu hawapendi kusoma.
Hawapendi kusoma.
Hawapendi kusoma. Na sasa tunafaa kuwa empower wapende kusoma.
Rua, do you agree with that? Watoto wetu hawapendi kusoma.
Yes, I do agree. Yes, kwa sababu, you know, hata kama tumesema kuna hizo mashida na mashule, kuna maybe shortage of skilled teachers, kuna mambo na hiyo labs, nini, but pia ni jukumu la mwanafunzi kuhakikisha anasoma kwa bidii. Jana niliona results za Ganda Secondary. There's a boy alipata B minus. Umeona? Ukiangalia, naweza sema it's a district school, Ganda Secondary. Hapo kuna kijana amepata B minus. Umeona? Sasa kumaanisha, as a student pia unafaa pia ujitume. Hata kama kuna hizo, despite hizo nini shida zenye ziko, lakini pia ukiwa focused as a student, I think hiyo inasaidia sana. Wewe mwenyewe utakuwa motivated na utapita. Yes.
Now, knowing where the problem is, tukishajua mahali tatizo lipo, kwamba wanafunzi wa Kilifi County hawapendi masomo, Pwani University walio wengi ni wanafunzi kutoka nje. Sasa swali ni je, kama wana KCCA, tunaelekea wapi? Mna suluhisho gani?
Kwanza, tumeplan, we have plans ku engage high school students. Tuna plan ku visit so many secondary schools this nini year. We have plans for that. Kuinteract, kuempower, tuambie si tumekuwa hapo. Na pia nyinyi mnafika mahali tuko. Kwa hivyo mjue ni msafara, ni journey, like, we really want to empower these kids because, you know, they are our community as students. Kwanza they are our first priorities, secondary kids. Apart from pia sisi kwa kusupport university kids, secondary students wana fall second under KCCA. Sababu pia hao ni our future. Hao pia tunataka kuwa train sisi, kwa sababu wanatuangalia sisi kama their big sisters and brothers. So we train them, we want to train them, we want to mentor them. We want to tell them that their voice matters na washikilie masomo kabisa kabisa. Yeah.
Labda Bwana Rua, una la kuongezea hapo mipango, wewe kama human resource na advisor wa KCCA?
Yes, pia Mtu akimaliza, we bring on board KUCCPS, wape like wahamasishe wenye wamemaliza. Kama sasa hivi wenye wamemaliza, mtu hajui anachagua course gani, umeona? Yes, so kuna that tunataka kuwaleta on board, wahamasishe our community, like our comrades wenye sasa hivi wenye wamemaliza ni comrade au wanakuwa transition to direct au wata join to KCSA direct, kwa sababu soon wata join the comradeship. Sasa tunataka kuleta KUCCPS wajaribu waeleze ndo wajue which is the course yenye anafaa aende na everything. And also pia kuna pia nimeona most of wenye wanamaliza kwenye mambo na hii, tumesema kuna shortage of ya walimu, umeona? So naweza sema hata wenye wamemaliza waangalie hata hizi mambo na hizi za walimu pia, like arts education arts pia wakienda campus pia naweza wazisomea, kwa sababu utapata most wenye wanamaliza wanaenda hizi arts, wanaenda, I mean, sorry, wanaenda hizi sciences courses, unaona, lakini pia waingie kwenye mambo na arts. Yes.
Shukran sana. Na kwako Rais, we ni mtu unasoma nje ya Kilifi County pale Meru.
Embu.
Embu, kunradhi, Embu. Na unapoangalia mazingira ya Embu pale na Kilifi County, tuko mbele ama wako mbele vile wanavyowasilisha masomo wanafunzi pale, idadi ya wanafunzi pale Embu ni watu kutoka hapo mazingirani ama ni wa kutoka nje kama Kilifi County?
Ni swali zuri sana. Kilifi hatuko nyuma. Embu pia inang'ang'ana. Embu pia inang'ang'ana. Utafiti wangu, Embu kunazalishwa muguka. Kule according to my observation, hata ile shule yenye nasoma wengi ni Wajaluo. Wajaluo, congratulations sana kama mnanisikia. You guys, Wajaluo wa Kalenjin. So the people dominating there, actually they are not from that area. For me, I say maybe for exposure. As for me, sikutaka kusoma Pwani, nilitaka kusoma kule for exposure. The same case in Embu, but majority, those issues are also affecting, the issues that are facing Kilifi for youths are also affecting Embu. And through this association now, hata president wao, the whole Kenya now, the whole of East Africa is knowing that Kilifi is heading to another direction. Yeah.
Naona Bwana Rua anainua mkono pale.
Yes.
Asema anataka kuongeza.
Yes. So mimi kwa kuadd, tumeongelea kwamba Pwani University mostly imekuwa dominated na, let's say, Wajaluo, like watu kutoka out of Kilifi County. Sasa kama sisi wenyewe tumesoma na tumeenda, kama mimi nimeenda JKUAT, umeona? Sasa kuna that exposure, like mimi kama nilivyomaliza shule nikasema like, si mimi sijakanyaga Nairobi, unaona? Sasa nilikuwa na ile pressure kwamba acha tuende Nairobi niende nikaone vile kuko. So kuna that, I think tukifanya hizo mentorship tutakuwa tukiwaambia pia wa students kwamba pia Pwani it's a better place.
At least.
Unaona? Kwa sababu mtu anatoka far away from Kisumu anakuja tu Pwani University aje asome, unaona? So pia kuna that sisi wenye wakimaliza tu wanafikiria kwenda mbali, at least that exposure na pia waone vile kule kunaendelea. Yeah, I think that hiyo inaweza kuwa problem. Sasa as KCSA tuta try tutaweka forum kwamba hao wenye wamemaliza tuwahamasishe in terms of which no, mambo na courses after tumeleta KUCCPS on board. Yes, which is the best course yenye una grade yako na which is the course yenye unaweza fanya, unaona? Na pia wajae sana kwenye hizi students zenye ziko around. Yes, at least tutakuwa hiyo tutadominate sisi wa Pwani, tutadominate hizi campuses na hizi mavocation zenye ziko around. Yes,
Okay, maybe ngoja, maybe ni add on that.
Aha.
Mimi kama mtu sijasoma Pwani high school na university.
Nyinyi ni watu wa kutoroka pwani.
Nimesoma Nairobi, both university na high school. So naweza sema like kuna a difference ya mtu mwenye amesoma outside na mtu mwenye amebaki kusomea Pwani. Of which kama mtu anataka kusoma nje, hiyo si kitu mbaya, kwa sababu nje pia unapata exposure, unapata watu pia huwa wanafanya vitu differently, na hiyo si mbaya mtu akitaka kusomea outside Pwani, lakini pia kama unasomea outside Pwani usibaki nje, urudi nyumbani uone venye utasaidia watu wa
utasaidia.
Utasaidia.
nyumbani. Kwa sababu pia unajua ukimix na akili zenye pia zimeenda nje na pia zenye zimebaki hapa, basi Tutaendelea mbele.
Mtu anasema "Naweza rudi Kakuyuni kufanya nini bana? Nimeshafika Nairobi." Asante sana. Mwisho, kuna rais wa Nigeria alisema kwamba kuna baadhi ya degrees from Kenya will not be recognized in Nigeria. Na mnaonaje kwamba elimu yetu iko chini ama kwa nini hatua kama hii ichukuliwe Nigeria? Na and I was looking at some of the universities, kuna kama Kisii University, nasema degree kutoka Kisii University. What's wrong with our education system? Why is this happening?
I think the main thing that is affecting us, you see, with the new curriculum, the sponsorship of it, this is something that was just pushed without being funded well. And another thing is about branding. You see, for my university, like Embu University, Embu University is a branch from Nairobi University. You see, this, as of now I'm speaking, I'm supposed to be in class. Very serious. Very serious.
Na uko hapa.
So I think the main effort, the effort that are made by the county government, you see, when you don't pay someone in time, like they are demanding for salary to increase, you are not responding. You see, those are some of the things that, unajua mimi nikikulipa vizuri, you are motivated. But when I delay, you can see for those who are the teachers when you are for junior secondary school, some of them are even claiming that they are not supported well. You can see now you are killing the education system because it's through teacher who can empower, and the teachers are the main source of transformation in terms of education. Hao ndo wana brand education. Sasa lazima wa Nigeria watatukejeli kwa sababu our effort is not focused on education. Hatuko focus sana na education. Hatuko focus sana na mambo ya kuempower education in Kenya. What we are focused ni political interest. We are just there to make sure that ile pesa yenye inapatikana inarudi tu, kuna venye inarudi, inarudi, inarudi. Otherwise, if the national government is to plan well for education, Kenya will become number one because Kenya kuko na watu wako na akili nzuri sana ya kusoma, but the support is very weak. Yeah.
Also maybe to add, curriculum ya Kenya, ukiangalia vizuri education ya Kenya wamekuwa wakiomba from outside. Sijui national government, the ministers walikaa chini kuangalia how are we to build our own curriculum yenye itasaidia our own Kenyans, 'cause unaweza pata curriculum ya juzi ilikuwa ni ya UK, sasa tena wameomba sijui ya China, sijui mara wanaomba ya Sweden. So do you pata an authentic Kenyan curriculum yenye juu Kenya unaweza pata tuko na farmers, tuko na the main economical area ya Kenya ni farming, tourism, vitu kama hizo. So unaweza pata curriculum yetu hadi hatuja include vitu kama hizo. Tunaona sababu wameomba kutoka China, wameomba kutoka China, wameomba kutoka Sweden, sijui wapi wapi. So I'd also like to encourage the ones in charge wa create curriculum wakae chini wa create an authentic curriculum ya the Kenyan themselves, si ati kuomba omba nje kwa watu wengine.
President, as we conclude this conversation, intersex included in KCCA leadership?
So much, as much you are a human being, you are a youth from Kilifi. You know, we are strict with Kilifi youth. We don't discriminate. We incorporate everyone because our theme, our main theme is journeying together for greatness. Together means everyone. So we include everyone. In fact, we are planning, like for this association, there's things that we as an association we want to come up with. We want to educate the society who are LGBTQ, who are the intersex, as you are saying, ndio sasa wakuwa wanaelewa, ndio hata isikuwe like that person in a society hawezi pata nafasi ya kugrow. Yeah. So as Kilifi County Comrade Association, We include everyone. We don't discriminate. As much you meet the requirements needed, as Nema said, the registration fee, the quality that we have made according to our constitution, then you automatically become our member.
Yeah, thank you. Mr. Rua, maybe umetembea, umesomea Nairobi, umekutana na hawa watu wa intersex mahuntha, umekutana na wao, are they involved in leadership za chuoni, uongozi wa chuoni?
Yeah.
Je, kuna watu wa mahuntha wanapewa nafasi?
For that naweza sema no. Kwenye nimekuwa sijaona wamepewa kipaumbele. Umeona? So mimi naweza kuongelea issue ya intersex na the LGBT. You know, intersex, it's mtu amezaliwa hivyo. Yeye kupenda. Umeona, wasikuwe discriminated, wakuwe embraced in every hizo kama ni ma jobs pia wapewe, sababu I think it's part of the minority group, na pia wakuwe loved. So community, hawa watu kama hawa wajitokeze na pia waone vile watasaidika.
Asante sana. Maybe to my sister Nema hapa, umesema maybe, hebu nielezee, nilisema ile mambo ya kuvolunteer nitarudi. How do you volunteer you?
Well, at UN, I'm a volunteer. I am a high school trainer. So I usually train high schoolers on how the UN committee sessions take place and how to debate as a delegate. Yeah, on the various issues facing the world, my countries, any dispute between countries, and other different UN SDGs. Yeah.
Okay, that's good. Maybe during your sessions, have you met intersex persons?
I don't think I have met, because sijaipata mtu amekuja kutumia kuniambia. So yeah, I haven't met any.
Now why do you think? Because they exist? Kwa nini unadhani hujakutana na wao?
Okay, maybe I think ni discrimination ya the community or the society ya kufanya mtu asiweze kukuwa confident in themselves. So maybe they tend to shy away, thinking maybe they'll receive backlash from the society. Yeah.
Thank you so much. Thank you so much, Nema. But you know, people with intersex wanafaa wajitokeze.
Yeah.
They take leadership positions.
Yes.
Na maisha yaendelee. Nataka uangalie ile kamera. I want you to talk to the youths outside there. Wanafunzi, young girls who admire to be like you. They want that one day wakue, they join KCCA. And maybe you tell us, in 10 years to come, where do you see KCCA as communication officer?
Well, so I'll start with in the 10 years to come, where I see KCCA. So for the first, I've been a member of KCCA for like, the KCCA started during February last year. Na mahali tumefika, naweza sema tumesonga haraka. Na bado tunaendelea kusonga haraka because we are opportunity grabbers. And in the 10 years to come, I'm so sure KCCA will be a platform whereby a lot of opportunities will be available for the youth. We'll be offering a lot of job opportunities. We'll even be offering loans to youths who want to start businesses. Like, that's where you want to head.
Wow.
We also be offering scholarships as an organization. We have so many plans, so much plans ahead. So yeah, in the next 10 years to come, I'm so sure for KCCA, we will be able to cover, if not all, then most of the youth grievances. And maybe to offer an advice to the youth out there, be confident and determined, because yesterday we were told opportunities are given. So will you take it? Will you take the opportunity? So make sure you're confident and determined, and also uweke Mungu mbele, because kila kitu ni Mungu, by the way. And before the physical world, it's the spiritual. It manifests first in the spiritual world before the physical world. So yeah, make sure you keep God and also be confident and determined. Yeah, I think that's the advice I'd give people out there.
Thank you. Mr. Rua.
Yes.
Kamera ndio ile, zungumza na wananchi. Hebu tuelezee as human resource pale KCCA.
Yes.
Where do you see your people in 10 years to come, maybe 5 years to come, and maybe advice, one, two, three advice to them, And the benefits of being a member of KCCA.
Yes, thank you. So to add on hiyo issue ya what I see KCCA in the next 5 years to come, tunaambiwa youths are the leaders of tomorrow. And as long as we tume take that responsibility kukuwa leaders. So we are leaders in the create. Tuna created as leaders. So we have a lot of good things zenye ambazo as a member akijoin KCCA ata benefit. Yes, so an advice to the youths out there, if you want something, then go for it, kwa sababu hakuna kitu rahisi in this world. If you want something, then go for it, and pia Mungu mbele wakati wowote. Yes.
Asante sana. Rais, hata sitakwambia la kusema. Zungumza na watu wako.
Yeah, for the youths outside there, what I want to tell you, be focused. Don't be limited, because you have that ability to be who you want to be in future. The family background should not limit you. Any issue, like, don't have any excuse for your success. Make sure you work for everything that you think you should have in life. There's a say that says, you don't watch the clock, you do what it does. So you keep growing. You don't have to create excuse for your success. About KCCA, this is an initiative that belongs to everyone. It is not owned by one person. So my advice to everyone, every youth listening to this organization, whether you are coming from Kilifi or not, please, if you know someone who is coming from Kilifi, make sure he or she is joining us. We are really looking forward to have everyone on board so that the opportunities that we are creating as an organization can be of great benefit to everyone. The loans that Neema has said, everything that is under KCCA, the leadership is very open, we are very transparent, we do our things openly. So you don't have anything now to claim that this is not the right thing. This is the right initiative for youths of Kilifi County. The county government has embraced it. Like for all those members who have registered with us, will get bursaries. So don't wait to be stuck in school, yet it's just 100. Now it is 200. The registration fee is now 200. Get your registration fee, get a bursary of 10,000, 20,000, and we are journeying together for greatness. I love you all, and I'm really working forward to make sure that Kilifi is growing to greatness. The youth of Kilifi is empowered, and we are getting the Kilifi that we want.
Thank you so much. That's where we leave it. Sorry, ladies and gentlemen, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Tunapomaliza nawashukuru sana kwa kufika. Rais, ukirudi salimia watu wa Embu. Rua anabaki hapa ama anaenda?
Niko around.
Eh?
Yes, niko around.
Neema naye you're back, unarudi Nairobi.
Nairobi.
Umesema uko Jomo JKUAT, but you are volunteering in UN.
JKUAT. Yes. UN.
Umebarikiwa bwana. Kilifi County tuko mbele. So thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe and also comment on our YouTube page VCS Media 254. Mimi naitwa Mdarisi Mdadisi, tukutane tena papa hapa. Asante.